Ndugu zangu wananchi, kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu 2019 inatuhimiza jamii kwamba ni chachu ya mabadiliko. Tuungane pamoja kupunguza maambukizi mapya ya VVU. Ndugu zangu, nchi yetu imepata mafanikio makubwa sana tangu muongo mmoja na nusu uliopita katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa ukimwi na hasa maambukizi mapya. Hadi sasa inakadiriwa Watanzania takribani milioni 1.6 wanaishi na VVU, ambapo kiwango cha maambukizi kimesimama kwenye asilimia 4.7 ukilinganisha na asilimia 7.0 ya mwaka 2014. Kwa hiyo ndugu zangu, tumshukuru Mungu na tujipigie makofi, tumepiga hatua kwenye mapambano haya. Maambukizi mapya na vifo vinavyotokana na ukimwi pia vimepungua. Tumeweza kupata mafanikio haya kufuatia kuboreshwa kwa huduma za ART na afua za kinga kama vile utahiri wa kitabibu kwa wanaume na kuzuia maambukizi ya VVU kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Nichukue nafasi hii kwanza nimshukuru sana Rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kusimamia jambo hili vizuri, lakini kupitia wizara yetu ya afya, kiwango cha watu wanaoishi na VVU walioko kwenye mpango wa ARV nacho kimeongezeka, na ongezeko hili ndilo linalosababisha kupungua kwa kiasi kikubwa cha maambukizi ya VVU katika jamii zetu. Aidha, maambukizi mapya yameendelea kupungua kwa kiasi kikubwa kutoka watu 120,000 kwa mwaka kwa kipindi cha mwaka 2000 na kufikia watu 72,000 kwa mwaka 2017. Tujipigie makofi, hiyo nayo ni hatua kubwa, ni karibu punguzo la nusu nzima la maambukizi mapya kwa mwaka. Lakini uwepo na ushiriki wa wadau wengi zikiwemo taasisi za serikali na zisizo za serikali ndizo zimeweza kutusaidia kupata mafanikio makubwa hapa nchini.